Siku za mwananchi wa kawaida kudharauliwa Nairobi zimeisha. Na tulisema ya kwamba kwa mipango yetu yote kutoka housing ambapo tumesupport, kwa mfano hapa niliandikia PS tarehe 19, alikuwa ameniandikia kutoa approval ya hii kazi ianze without all of those technical steps. Pia ile restriction ya kwenda juu, wanasema usipite a certain height, tumetoa hiyo approval, na pia waweze kuanza kazi kabla ya kuupload title deed ambayo tunatafuta, tumetoa hizo approval. But tumesema ya kwamba kwa mfano jana na juzi tumekuwa tukiangalia budget ya Nairobi County. Your Excellency, niliona walikuwa wameniwekea 500 million shillings ati kujenga nyumba ya governor na deputy governor. Nimwambie watoe hiyo pesa, tujengea watu masoko, tujengea wananchi wa Nairobi mahali ya kufanya kazi, kwa sababu hapo hapo ndio watu wetu wako. Si mimi kuna mali naishi tayari. Sasa jameni, nusu bilioni kujengea gavana nyumba, akina mama hao wanahangaika, vijana wetu wanahangaika, hawana kazi. So nimeeleza watu wangu kwa county na najua pia kwa national government wamejua focus yetu iko kwa mwananchi wa kawaida. Tuangalie mwananchi wa kawaida kwanza, sisi tutajipanga huko mbele, si ni kweli?